Nikasema nilipatiana advice kidogo kwa Gachagua, nikamwambia kwamba angekuwa wise, angekuwa anataka kusave political career yake,
Ni mgonjwa bado.
ange impeach, ange resign very fast. Hakufikiria hiyo. Na wakati aliita media, Gachagua mwenyewe alisema kwamba hata kama wewe ni rafiki yake na umwambie kuhusu kuresign, urafiki itaisha. Hii ni advice nataka kupatia Wakikuyu
Ah,
na watu wa Mount Kenya.
Atiriri.
Sisi watu wa Western tunajua kitu inaitwa division. Imetucost sana na mmetamani sana kukuwa divided na sasa mko divided.
Wewe ngoja nitoe nguo.
Ukweli ni kwamba ile kitu imetendeka Mount Kenya, Uhuru aliwawarn na hamkusikia. Aliwaongelesha mpaka na lugha, akawaambia kwamba huyu jamaa mimi namjua. Hamkutumia akili, mlitumia sijui ni akili gani. Gachagua ameisha. Na hata hiyo kitu kwamba koti inasemekana kwamba koti imesimamisha process. Hakuna process imesimamishwa. Wabunge wamesha idhinisha ule Kindiki, na sasa Kindiki kwa sahihi popote anaitwa deputy president, anangoja tu swearing in. Gachagua sahihi popote anaitwa former deputy president. Atumie hii pesa yake anapatia wakina Ndegwa Njiru. Hiyo pesa atumie aende renovate nayo nyumba yake yenye alitoka. Hiyo vitu yake ilishatolewa kwa official resident ya deputy president. Arudishe huko. Awache kutumia pesa vibaya na ingine ajitibu nayo. Kwa sababu pressure imepanda. Aende ajitibu mzuri. Aanze kutumia vitu inarudisha sukari kuje chini. Kwa sababu sukari sasa iko juu. Amechelewa, ange resign. Angetengeneza political career yake. Aende anunue ile chama ya kijana ya Kibaki. Analala nayo nyumbani. Atengeneze nayo Mount Kenya. Ile amekuwa kiforce kukua kingpin. Analazimisha cha lazima akuwe kingpin. Angekuwa nayo kingpin sasa. Akisema left, watu wa Mount Kenya wanafuata. Saa hii atakuwa useless. In fact hata ukimpata hapa Jacaranda kama amebeba paper bag, mnapitana kama watu wa juani. Saa hii hana hata bodyguard. Yeye saa hii anaenda kuvurugwa vibaya sana. Kwanza familia ya ndugu yake Nderitu Gachagua. Inafaa serikali itafute hiyo familia, arudishe mali ya ndugu yake. Ni vipi unaweza chukua mali ya ndugu yako? Wewe unajigawia mali ya ndugu yako mpaka unagawa mama yako mwenye alikufa, alafu pesa yake inakuja kwa akaunti yako. Yeye ni mtu blalfakni sana. Kwani huyu Gachagua atumia akili? Eh? Huyu ni mtu blalfakni sana. Nilikuwa nafuatilia jana, nikaona seneta wangu Bwana Khalwale akasema kwamba ako na evidence kwamba bibi ya Nderitu Gachagua alikuwa analia kwa mlango ya Cooperative Bank akiambia manager wa bank kwamba usiruhusu Gachagua atoe pesa ya bwana yangu. Kumbe huyu ni mtu blalfakni hivyo. Ananyang'anya mpaka bibi ya marehemu. Anachukua kampuni za marehemu zote anaweka watoto yake, sijui Dr. Takataka, sijui Dr. sijui Nyokonyoko. Huyu mtu kwani hana akili? Watoto wa ndugu yake. Kuna senator nilikuwa nafuatilia. Kuna senator aliuliza. Senator aliuliza swali lingine mzuri sana. Are these kids of the late Gachagua, are they of sound mind? Kuna yule mwenye akili yake iko sawa? Na inapatikana kwamba kuna yule yuko kwa ile Yuko kwa late 30, early 30 na late 20.
1 minute.
Kumaanisha late 30s na I think late 30 na early 20. Hao ni wenye wanaweza kuwa director. Watoto wote wa Gachagua ndio madirector kwa kampuni ya ndugu yake. Huyo ni mtu sipendi. In fact, Blalfak ni mara mia.